Naam, basi tukiwa katika mwezi wa Rozari Takatifu, naona tumependeza kidogo, tupo nyuma ya groto ya Bikira Maria.
Naam. Ndio.
Na baadhi ya watu naona wakiwa wanasali Rozari.
Wakiwa na Rozari Takatifu.
Unajua ndio kipindi chake hichi bwana.
Ndio kipindi kabisa hiki.
Rozari yako iko wapi?
Rozari yangu ninayo, nipo nayo Rozari Takatifu ya Bikira Maria.
Rozari nakaja mfukoni bwana. Rozari ya Mkristo Mkatoliki nakaa shingoni.
Nimetoka kusali sasa katika harakati za kuhifadhi nikajikuta nadumbukia mfukoni.
Hifadhi mfukoni bwana, hakikisha inakaa kwenye shingo yake.
Basi nitafanya hivyo.
Naam, basi karibu sana, karibu tena na tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na kipindi chako hewani ni kipindi cha Kanisa Magazetini kinacholetwa nami Dismas Moses nikiwa naye ambaye wiki iliyopita alitukimbia, sijui.
Naam. David Moleka.
Hebu tuambie bwana, watazamaji waliulizia sana bwana, huyu alikuwa wapi, alikuwa wapi? Hebu tueleze ulikuwa wapi bwana?
Ilikuwa ni katika zile harakati nzima kwa sababu Jumamosi tulikuwa sisi UWAKA tulikuwa tuna jambo letu.
Ndio.
Sasa katika maandalizi ya kuelekea tarehe 14 mwezi wa 10 tulikuwa tunajiandaa pia mara mbili ya ile kile tulichokifanya Loyola.
Bado mlikuwa mna jambo lenu.
Bado tuna jambo letu tarehe 14 mwezi wa 10 Visiga.
Sawa sawa, asante.
Naam.
Basi leo tena tunakuletea magazeti yako ya Kiongozi pamoja na gazeti la lenye habari kemkem tukikujuza kutoka makanisani.
Ndio Tumaini Letu.
Nami nikiangaza kwenye gazeti langu la Kiongozi naona habari kubwa kabisa hapa inaniambia amani itajengwa na siasa safi. Papa aonya wanasiasa wanaolipa visasi, apinga hukumu ya kifo. Habari inatoka ukurasa wa 4. Uchaguzi huu.
Ndio.
Mambo yanazidi kuwa moto.
Yanazidi kupamba
Umeona Papa anatoa tamko, anasema anaonya wanasiasa wanaolipa visasi na pia anapinga hukumu ya kifo. Unajua siku hizi kwenye masuala ya kisiasa watu wamekuwa wakipeana sana hukumu za vifo.
kabisa.
Ukimsumbua tu mtu kidogo utasikia amepata ajali huko. Papa anatuonya kuhusiana na mambo haya. Vipi kwako?
Huku habari kuu ni balozi tuishi Ukristo, habari ukurasa wa 4. Habari picha ikimuonesha balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania Askofu Mkuu Mark akitoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa vijana Lucia Vincent wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam, wakati wa adhimisho la misa takatifu ya Dominika iliyokwenda sanjari na utoaji wa sakramenti hiyo ya kipaimara.
Mtuishi Kristo. Nami pia kwenye ukurasa wa 3 hapa naona kuna habari inayosema kanisa lapata viongozi wapya halmashauri ya walei taifa, huku habari picha ikimuonyesha askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba Mhasham Deusdedith Rwoma akikabidhi mishumaa inayowaka viongozi wapya wa halmashauri ya walei ngazi ya taifa muda mchache baada ya kuchaguliwa na kuwapa. Sasa hivi taifa letu la Tanzania tuna viongozi bwana wa halmashauri ya walei ngazi ya taifa.
Baraka hizo taifa. Sawa sawa.
Wewe utafika kwenye ngazi hizi lini?
Ni wito, namwomba Mungu Mwenyezi aniongoze kupitia Roho Mtakatifu nami nifikie, japokuwa na kawito wito fulani hivi cha upadri, ila pia ni kumwomba tu Mungu aniongoze nifikie kile ambacho ninacho.
Basi ni kweli tunaosikia huko kijana huyu tuje tumbebe, amesema mwenyewe hapa.
Ndio.
Basi turejee.
Katika gazeti ya Tumaini Letu, Kardinali Pengo aomba umoja katika kanisa, habari ukurasa wa 4.
Nami nikirejea kwenye ukurasa wa 3, habari inasema viongozi wa dini washauri kuwa mabalozi wa amani kuelekea uchaguzi mkuu 2020.
Habari ukurasa wa 2, gazeti ya Tumaini Letu, tuache kuishi katika uchumba sugu, eh?
Huku ukurasa wa 4 kwenye gazeti langu la Kiongozi, habari inasema fanyeni kampeni zenye staha, heshima na nidhamu. Askofu Nyaisonga asisitiza kuhusu masuala ya kampeni.
Kampeni.
Kampeni zimetakiwa ziwe zenye heshima na nidhamu na zenye staha.
Na ukizingatia huu mwezi wa Rozari Takatifu ndio mwezi thabiti wa kuomba amani.
Ndio.
Naam, na nikiendelea katika gazeti ya Tumaini Letu, ukimpa Mungu nafasi ya kwanza utaona mafanikio maishani mwako, habari ukurasa wa 14.
Ndio. Tumpe Mungu ya kwanza.
Nafasi ya kwanza katika mafanikio maishani mwako. Usimpe Mungu nafasi ya kwanza katika shida tu, haipendezi. Katika mafanikio, katika shida na raha.
Unajua kuna katika hii Jugo Media tuna kipindi chetu kile cha busara za wahenga.
Busara za wahenga, naam.
Tunakuaga na yule Father Prosper Kesi, na katika zile busara zake alishawahi kusema kwamba wakati mwingine ukirusha mawe juu huwa yanakuangukia mwenyewe.
Prosper Kesi. Yanakuangukia mwenyewe, ya.
Tusiwe watu wa kutupa lawama tu kwa Mungu.
Ndio.
Wakati wa furaha, wakati wa mafanikio tunamsahau.
Ndio.
Naam, basi nikirejea pia kwenye ukurasa wa 5 gazeti langu la Kiongozi, habari inasema Uswisi yaipa Tanzania zaidi ya bilioni 40 kuondoa umaskini. Na pia nikipapasa hapa kwenye ukurasa wa 4 inasema padri asisitiza waamini kushiriki kupiga kura uchaguzi ujao.
Naam, katika gazeti ya Tumaini Letu, Papa azindua waraka wa kitume Fratelli Tutti, habari ukurasa wa 7. Neki afafanua hoja ya waishio nje kupiga kura, habari ukurasa wa 3.
Bora waliokuwa hapo Marekani nao sasa wanaweza wakapiga kura kiurahisi.
Ndio.
Kizingatia nao pia ni raia na wana haki.
Wamchague kiongozi wana haki ya kupiga kura. Ni kweli kabisa.
Naam.
Habari hiyo inatukamilishia kurasa zetu za mbele katika magazeti yetu haya, na sasa tusonge kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani.
Na burudani.
Ni muda wa kucheza na kuburudika sasa.
Na
Ndio, kuna rozari mkononi kwenye kipindi chetu Usikisahau, jamani wa Kristo wenzangu.
ndio
Nami nikianza kwenye gazeti langu la Kiongozi, habari zangu za michezo hapa naona habari kubwa kabisa, bango nene linasema dakika 90 kuzihukumu Stars Burundi taifa.
kesho Jumapili.
Na kesho hiyo kinawaka.
Ndio mishale ya saa 10 hivi.
Tunataka kumuona Mbwana Ali Samatta, mchezaji wetu wa Fenerbahce huko.
Ndio.
Mchezaji wa Uturuki sasa hivi Aston Villa kwa herini Aston Villa.
Sawa sawa.
Sasa hivi tuko na mbwana wetu Samatta.
Kwa hiyo tusubiri dakika 90 sasa.
Dakika 90 hizo wanasema kati ya Stars na Burundi tunatarajia kuona nani atamhukumu mwenzake.
Ndio.
Dakika 90. Vipi kwako kwenye gazeti lako la Tumaini Letu?
Sawa sawa. Katika gazeti la Tumaini Letu, Yanga Simba za peta VPL.
Zinapeta kivipi bwana? Hebu tufafanulie.
Ushindi, ushindi. Wanakuambia kwamba timu Simba na Yanga weekend iliyopita zimepata ushindi mnono, huku mabao yake yakiendana na tarehe na baadhi ya dakika za michezo husika.
Ndio, unajua Yanga alicheza tarehe 3 3, tarehe 4 bao 4.
Akashinda Simba, akacheza akashinda.
Azam naye akacheza tarehe 4 akampiga mtu 4.
Yaani ni furaha, ni furaha.
Ni kweli ni mambo ya kufurahisha.
Naam.
Basi tunatarajia tu tumuone mshindi nani kati ya Simba na Yanga.
Naam, naam.
Wewe mwenzangu timu gani?
Ngojea kwanza tujue mwisho wa ligi ndipo tutajua sasa mimi ni timu gani.
Wewe ni timu gani?
Ila ni vizuri ukasherehekea timu ambayo unakotokea asili yako.
Kwa sasa sisi kuna msemo mmoja wanasema kwamba anayecheka mwisho hucheka sana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasubiri tucheke mwisho ili tucheke sana.
Kabisa.
Mnaocheka sasa hivi chekeni. Na nikiendelea kuna habari nyingine inayosema Caritas yafadhili mashindano mpira wa miguu ili kuijenga amani.
Katika gazeti la Tumaini Letu, wanawake wanaotisha kwenye soka duniani, habari ukurasa wa 23.
Huku nikirejea pia kwenye ukurasa wa huu wa michezo naona habari nyingine nasema Chama aitakia kila laheri Chipolopolo. Hii ni timu yake ya taifa, mchezaji Christus Chota Chama.
Chama ndio
Naona hata hatakuwepo kwenye mchezo wa timu ya taifa.
ameshindwa kujiunga na timu yake ya taifa,
Lakini alielezea pia sababu za kutokujiunga na akiwapinga wale wanaosema kwamba yeye hana nidhamu.
na hakuna mtu ambaye hataki kulitumikia taifa lake kimichezo, katika masuala kila sekta.
Ni kweli. Ndio.
Ila inapokuja sababu ambayo ipo nje ya uwezo, lazima tu itabidi.
Naam.
Katika gazeti la Tumaini Letu, Samatta aanza vyema, ashangiliwa Villa. Mechi ile baada ya mechi ile aliposhinda goli 2, sasa wale wa mashabiki wa Villa, wachezaji wenzake wa Villa wakasema ise, kumbe bwana tumetupa bwana, tumetupa almasi, eh?
Shangiliwa. Ndio. Tumetupa dhahabu, tumetupa almasi. Sasa ina mwanzo unajua wakati mwingine pia wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu.
Ndio vimepakwa rangi tu, na ukiona chaelea, naam, sasa hiki kimeundwa, sasa wao wakakitupa.
Vingine vimepakwa rangi tu. Ndio kimeundwa. Wakakitupa, sasa kinarudi kuelea.
Na
Naam, basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa hizi za magazeti siku ya leo, na ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye, tukiendelea kukukumbusha kuendelea kutizama vipindi vingi vingi zaidi na zaidi vinavyorushwa hapa Jugo Media.
David Mwoleka,
Unajua Jugo Media tuna vipindi vingi sana.
naam, vipindi vingi sana sana sana
Ndio, na si vyote ambavyo viko kwa sasa, vipo ambavyo vinakuja na ni vizuri.
vinavyokuja. Naam,
Naam, na pia bila kusahau kukukumbusha kugusa hiyo button nyekundu hapo chini ya screen yako. Kuna neno moja huwa unalitamkaga mimi kidogo, si ukiwa na njaa lile ulitamki vizuri.
ile okay, wenyewe wazungu wanakuambia subscribe, ndio kufuata
Hilo hilo unatakiwa ufanye hivyo alivyosema ndugu yangu hapo. Unagusa hiyo button nyekundu chini ya screen yako kisha tunaenda sawa. Ulikuwa nami Mr. Kiongozi pamoja na Mr. Tumaini Letu, tumeshakuletea mambo mazuri kabisa kutoka kwenye magazeti haya.
Tumaini Letu.
Basi tukutane tena muda mwingine Jumamosi saa 2 asubuhi. Kwa heri.
Obrigados.